Direct na Bwato TV USA. Hapa leo tulikuwa kufanya promotion ya eglise wanaita njoo kanisa ya Roho Mtakatifu ya kuokoa mioyo. Kanisa ya Roho Mtakatifu ya kuokoa mioyo inapatikana hapa Burundi, Bujumbura. Unaona ndio kanisa yenyewe iko hapa. Ni kanisa mrefu sana. Tuko en direct na Bwato TV. Tunataka kuingia ndani, tutakuta mtu mara tukaribisha pale, ndio atutufasiria na kutuelekeza kuwaamini wadogo wadogo, watatuambia kirefu kuhusu hii kanisa. Après pale tutaenda kumuona Pastor John, ndio pastor mkubwa wa hii kanisa, atatuambia kwenye anatoka na kanisa na kwenye analifikisha leo na changamoto gani ashapata kwa hii kanisa. Namuita kameramani wangu anifate. Tunaingia kwa kanisa ya Roho ya kuokoa mioyo. Tuko direct na Bwato TV. Tuko kwa Andrea Eglise.
Karibu karibu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Celestin.
Sasa tunakuta hapa, tunaona kanisa kubwa iko hapa. Unaweza kutufasiria huko nani kwa hii kanisa?
Mimi niko mshirika wa kanisa hili, pia niko evangeliste na niko mwimbaji katika kanisa hili la kanisa la Roho Mtakatifu la Kuokoa Mioyo.
Wadanganya. Ni kanisa ya Roho Mtakatifu ya kuokoa mioyo. Hapa tuko en direct na USA. Bo ndugu, unaweza kutufasiria? Tumeanza kupata wamama wadogo wadogo wa kuuliza maulizo mingi kidogo, na baadaye tutaenda kwa mchungaji wa kanisa. Tunaweza kuwapata wamama wako karibu ama hapana?
Ndio wamama wako karibu, juu ni mida yenye kanisa inaisha, wamama wangali hapa, wako ndani ya kanisa, wapo kabisa.
Asante sana. Unaweza kutufasiria kidogo kuhusu, tunasikia ushuhuda ya kanisa ni ushuhuda mzuri sana. Unaweza kutuambia kidogo wenyewe unajua kuhusu hii kanisa?
Ndio mimi najua kidogo na sio kidogo, najua mengi. Juu mimi nilikuja hapa mu mwaka 2007. Mimi nilifika hapa na nilikuja kwa magonjwa, kwa ushuhuda nimesikia hii kanisa. Nilikuwa Muislamu, nilikuwa na shiriki vitu ya madawa wafumu, ishindikana ajili ya magonjwa yangu, lakini nilipokuja hapa nilipona. Nilikuwa na sauti ndogo, kila mtu anajua, niliponea hapa. Nilikuwa na magonjwa ya ajabu, niliponea hapa kwa kanisa. Ni kanisa kuna ushuhuda. Nilihangaika makanisa mengi, sikupata jibu. Nilihangaika mwafumu, sikupata jibu, lakini hapa nilipona. Hakuna tano nimeomba, jina la Yesu tu nikapona.
Asante sana. Naweza mnasikia ushuhuda. Naweza mnasikia ushuhuda hii kanisa ya Roho Mtakatifu ya kuokoa mioyo. Ndugu Celestin alikuwa Muislamu, lakini kupitia hii kanisa ya Roho Mtakatifu ya kuokoa mioyo akapita anaokoka, na alikuja hapa kwa mgonjwa, Mungu akamsaidia akapona. Sasa unaweza tuambia shukrani gani uko nayo mbele ya Mungu, au utashukuru mtu au Mungu kwa kuona Yesu ulipona?
Mimi namshukuru Mungu aliyeniumba, juu mwenyewe aliniponya. Namshukuru pia na mtumishi wake, kwa kuwa kupitia mtumishi wake nilipata uponyaji pia. Ndio namshukuru Mungu sana, na ndio maana niliamua kufanya huduma za Mungu na kumsongelea Mungu sana. Ndio kwa kuona Yesu ameniponya na kutoka katika mambo mabaya nilikuwa ndani. Ndio.
Asante sana Andirete na Bwato TV. Naweza mnamsikia ndugu Celestin anapatia ushuhuda kuhusu hii kanisa kwenye alitoka kwa Waislamu na Mungu anamgeuza anakuwa mtumishi wa Mungu, anaacha mambo mabaya mabaya.
Ndio.
Sasa tunataka kuelekea ndani ya kanisa tuone wamama wadogo washuhudie pia sawa jinsi ndugu Celestin anashuhudia. Hapa apre pale tutaenda kumwona mchungaji wa kanisa Papa John atufasirie kirefu kuhusu mambo za kutuelekeza.
Asante.
En direct na Bwato TV tuko deja ndani ya kanisa ya Roho Mtakatifu ya kuokoa mioyo. Kisha tutoka kuzungumza na ndugu Celestin, anatufasiria kuhusu kanisa hii kwenye alitoka na kwenye anafikia. Ni kitu ya kushukuru Mungu sana. Tunaendelea kidogo, kameraman ananifuata. En direct na Bwato TV USA. Tunaona wamama hapa wengi wa baba, alika mwalika kanisa. Nawaza hapa tunafika kipindi Nataka kuuliza wamama wadogo wadogo.
Ndio wale wa mama niliwaambia, wa kwanza ni mama Rebeka, ni wa mama kanisa na ushuhuda mrefu kwa makuu na maajabu Mungu alimtendea katika kanisa hili kupitia lile hema pale. Ndio.
Asante sana. Mimi naona pia sana nilikuwa kwenye kanisa, niliona ndugu mmoja hapa alikuwa sababu bodyguard. Nimuulize, naona kijana mzuri anatumikia neno ya Mungu, sijue kama anaweza kufurahika kusema mbele ya mikro ya Bwato TV. Kameraman atanionyesha. Jambo ndugu. Unaitwa nani? Watu hapa uko direct, uko mbele ya televisheni ya Bwato TV, naona uko kijana mzuri sana, unajikaza kutumikia Mungu. Naona vijana wengi wanaenda kunywa pombe, wanafuata wa malaya, lakini wewe unajitolea kutumikia neno la Mungu. Nini kabisa nyinyi kuingia kwa wewe kuwaza pia kutumikia neno la Mungu? Pandisha sauti kidogo.
Naramaze gutahura, ndabona ko Yesu ari umwami n'umukiza mu bugingo bwanje, atayindi nzira y'agakiza canke noshobora gukurikirana atari gukurikirana ivy'Imana idusaba ko duca bugufi tukagenda nk'uko ijambo ry'Imana riturongora, paske ijambo ariryo rifite ijambo rya nyuma.
Okay.
Nico gituma nashimye guhitamo kubera mu ijambo ata bundi buzima.
Asante sana ndugu, pale unaona Bwato TV en direct anajua Swahili, English, French, ndugu anajiexprime mu lugha ya taifa, haina probleme. Watu wote wanafanaka Bwato TV, wanasikia Kirundi, wanasikia ndugu anaongea nini. Asante sana ndugu, tunaelekea upande wa mama. Bo, tunafika hapa kwa mama, wanasema ni mama Rebeka. Tunafika hapa mbele ya mama Rebeka, wanasema yeye njoo iko kule kuchungu ya kuombea watu. Sasa mama Rebeka, unaweza tufasiria kwanza jina yako sama mimi nadanganya?
Mimi Mama Rebeka Kabeza.
Pandisha sauti kidogo.
Mimi Mama Rebeka Kabeza.
Okay, yeye anaitwa Mama Rebeka Kabeza. Unaweza tuambie unafanya kazi gani hapa kwa hii kanisa?
Huduma ya kuombea watu.
Unafanya huduma ya kuombea watu. Sasa unaweza tuambia unakaribisha wagonjwa wangapi kwa siku? Unaomba, unafanya zamu siku ngapi kwa wiki ama kwa mwezi?
Zamu nafanya kwa mwezi kama Ijumaa Sunday.
Okay, yani unaacha kazi yako yote unajitolea kuja kufanya kazi ya Mungu ya kuombea watu, eh?
Ndio.
Sasa unaweza kuambia watu wanafuata hii televisheni ya Bwato TV en direct na USA, wale kipaji Mungu alikupatia ya kuombea watu, unaweza kuambia watu nini waliko kule mbali nini kwa wanafuata hii televisheni? Wengine wanataka wakuje hapa waombea, lakini hawatapata fursa ya kufika hapa, lakini kwa njia kama ya simu unaweza kuwaombea, wanaweza kupona ama nini? Pandisha sauti kidogo.
Naweza nikawaombea kwa simu na Mungu akatenda miujiza wakapata uponyaji.
Asanti sana, naweza mnasikia mama Rebeka anawaambia hata kwa njia ya singa anaweza akaombea watu na wanaweza wakapona. Asante sana mama Rebeka, tunashukuru sana.